Serikali imekamilisha awamu ya kwanza ya ujenzi wa maabara ya kisasa katika mkoa wa Dodoma ambayo imegharimu zaidi ya shilingi bilioni 8.4 itakayotumika kutoa huduma za vipimo ikiwemo vinasaba. Fred Cheti ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hayo yameelezwa leo jijini Dodoma na mkemia mkuu wa serikali Dr. Federice Mbaruku wakati akizungumza katika mkutano na vyombo vya habari juu ya utekelezaji wa serikali katika shughuli za kimaabara kwa mwaka wa fedha 2022/23.
Serikali kupitia mamlaka maabara mkemia mkuu wa serikali na katika ile azma yake ya kuhakikisha au serikali inahamishia shughuli zake hapa makao makuu. Mamlaka yetu imewezeshwa au taasisi yetu imewezeshwa na serikali kukamilisha ujenzi wa jengo la ofisi na maabara hapa Dodoma. Na jengo hili liko eneo la Medeli. Eneo lile ukitokea Morena kama unakwenda UDOM basi karibu ukivuka reli liko upande wa kushoto, ni maeneo ya Medeli. Tunaliona hili pia ni fanikio kwa serikali yetu kwa sababu imewekeza hapa, na jengo hili kwa sasa awamu ya kwanza imekamilika kwa maana ya ujenzi wa ofisi kama jengo na nini, imebaki sasa awamu ya pili ya kuweka vifaa vya kimaabara.
Aidha, kutokana na madai ya kuwa gharama za vipimo vingi vya kimaabara hasa vipimo vya vinasaba kuwa juu, Dr. Mbaruku anatoa ufafanuzi juu ya suala hilo.
Gharama zikoje za kupima kipimo cha vinasaba? Gharama kimsingi ni kubwa, lakini serikali yetu hii inabeba sehemu kubwa ya gharama. Kama ingelikuwa ni kawaida tu kupima, maana unaposema kile kipimo unaangalia vitendanishi vyake, yani vitu gani unavitumia ili ufanye kipimo. Kuna uhifadhi wake, kuna uchakataji wake, maana ina hatua mbalimbali. Tutakuja kwenye mchakato, mtu anasema mchakato ni mrefu, lakini kwa ujumla wake tungesema kama ni gharama, ingekuwa ni gharama kabisa mwananchi aigharimie moja kwa moja, ni kati ya 700,000 na 800,000. Lakini bado serikali isema sehemu hii kama huduma kwa wananchi, bado kipimo ambacho gharama imedumu kwa muda mrefu sana ni 100,000 kwa kila unayemchukua sampuli. Na hii kimedumu miaka zaidi ya 10, ambayo mimi kama mtendaji kuu wa mamlaka naichukua kwa sababu ni serikali pia inataka tufanye huduma, lakini kwa kweli inahitaji umakini kwa sababu zile kemikali zinazosaidia ufanye kipimo ni ghali.
Katika hatua nyingine, serikali imesema kuwa itaendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya matumizi ya kemikali ili wananchi wapate uelewa wa kutosha juu ya matumizi, madhara na faida za kemikali mbalimbali. Fred Cheti, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.